Wakasema tumetuma kwenye akaunti hii. Sasa wakasema hiyo akaunti sisi sio akaunti yetu tena. Sasa kwa sababu nyie ndio mlituma benki, zungumzeni na benki wawarudishie, alafu mturejeshe, mtupe sisi kwenye akaunti hii. Hicho kitu hakikufanyika. Sawa. Wakaja baadaye wakaona mchezaji wanataka kumsajili sasa msimu huu, wakawapa siku 7 kuwa wamelipa pesa ya msimu huu ya usajili ni dola 50,000. Kwa hiyo kiplasi na ile 30 wanaodai inafika 80 hivi. Sawa. Wakapewa siku 7, siku ya 6 wakajibu kwamba bwana, tutaweka hiyo pesa, wakafanya hizo communication, lakini pesa haikuwekwa bado. Walivyomtangaza wale wakaja juu, tunakumbuka walitoa andiko kabisa na wakasema wanafikiria kuchukua hatua za kushitaki kwamba bwana, mnamtangazaje mchezaji wetu na hakuna popote tulipokubaliana. Mchezaji akapewa onyo kwamba ndani ya siku 40 asipokuwa amefika kambini watamshtaki wale. Simba ndio mkatia tiketi ya kwenda kule ili akamalizana na jamaa warudi. Wale walipofika kule tayari wazee wa Jangwani walikuwa wana ofa wameweka 120. Ofa yao ya mwanzo ilikuwa 120. Kwa hiyo wakaambiwa bwana, kama mnamtaka tena huyu, kuna timu nyingine inamtaka, kuna 120 wameweka. Wakasema okay, sawa, tutatoa. Wakubwa akaondoka kule Jumamosi na fika hapa Jumapili, jana Jumatatu wanaume wakaingia kazini, wakaweka ofa ya 200, tunachukua huyu mtu kwa dola 200,000. Yule apigiwa simu tu, bwana, timu tuliyokubaliana nayo ni hii hapa, na with immediate effect nenda karipoti kwa hawa, achana na mtu mwingine yoyote. Yule ana mkataba mchezaji, mchezaji hana kosa lolote, yeye anakwenda kwa mkopo. Alifika hapa akataka kwenda unyamani, akikashindikana. Sasa walioweka pesa sio wao, wao pesa yao bado iko benki. Wanaume wamechukua mzigo, wameweka, wamechukua mchezaji, mchezaji hana shida, ila viongozi hawezi kupatikana kwa sababu kuna uzembe ulifanyika. Mchezaji si wako, unamtangaza, umemsajili, umeweka na mapicha, umeweka na mkataba, una document kutoka kwa aliyemiliki mchezaji. Sasa leo utawaambia nini watu? Watu wameona wametoka mbele, wameshalipa hela, wamesajili mchezaji, wana documentation, ni mchezaji wao. Kwa hiyo Simba huwezi kuwapata kaka, hata ukipiga simu mwaka mzima.
Lakini taarifa zipo za ndani kwamba uidhinishwaji wa fedha za usajili Simba mpaka hapa katikati nadhani sijui zimeidhinishwa Jumamosi. Simba kumbe walikuwa hawajapitisha fedha kwa ajili ya usajili na wanavutana wajumbe humo kwenye vikao. Kuna wajumbe wataki kusaini.
Wanakutana, yes. Wajumbe wako 16, wajumbe 13 wamesaini kwamba hiyo pesa itoke. Si inakuwa ndo jambo limepita kama kwenye kikao. Kwa nini bado pesa haikuwekwa kama issue ni hivyo? Asilimia ngapi? 13 kati ya 16 ni asilimia ngapi, Juma? Ni shule tufanye kusoma. Wewe si uko mwalimu, hujafundisha hesabu. Asilimia 13 ni asilimia ngapi ya 16?
Lakini na hii robo tatu unavyosema usikute kuna mtu ambaye lazima saini yake iwepo hapo.
Si ni zaidi ya robo tatu? Hapana, wajumbe wote ni sawa.
Okay.
Wajumbe wote kwenye ile bodi ni sawa, kwa sababu wote wana kura moja, hamna mwenye kura ya veto pale. Na hata kama kura ya veto nao mwenyekiti ni katika watu ambao walisha saini. Sasa kuna shida gani tena?
Mwenyekiti alisha saini upande wa wanachama eh?
Wa bodi, nazungumzia wa bodi hapo, tunazungumzia bodi. Wewe unazungumza bodi, sio wanachama.
Ndio.
Mimi nazungumza bodi.
Ndio. Bodi.
Kwa hiyo ukizungumza bodi, kuna mwenyekiti mmoja tu wa bodi, si ndio?
Sahihi.
Kama na yeye alisha saini, jambo lishapita, libaki wajumbe watatu, na wajumbe watatu leo walikuwa na hoja zao ambazo zimekuwa discussed kwenye hiyo bodi, na wameona ni umuhimu wa hizo hoja ambazo zingine ni za kisheria, zingine ni za kitaratibu ya pesa, na wamekubaliana jambo jingine tofauti. Lakini kama kweli mtu anataka kutoa pesa, si asilimia zinafika 80 hizo? Kwani usitoe hela? Na kama imetoka Jumamosi, kwa nini haikulipwa baada ya kutoka?
Kwenye hili unatamani umlaumu nani?
Sina hata wa kumlaumu, na kama yupo wa kumlaumu, mimi kwangu ni secretariat. Secretariat ndio imelikuza hili jambo ikaliweka kwenye tension, kwa sababu secretariat ndio watendaji wa shughuli za kila siku za klabu.
Ambao ni waajiriwa, sio?
Yes, zinaanzia kwa CEO.
You have to be strong. Unatakiwa uwe imara, uyajue mambo, uyaendee kwa utaratibu unaotakikana, uishauri bodi kwamba hapana, hapa sio hivi, hapa inapaswa kuwa hivi. Kiutendaji hili jambo aliko hivyo, kitaratibu, kanuni za FIFA, CAF ziko hivi, ziko hivi. Kuna wajumbe wengine wa bodi hawajui, lakini wewe kwa kuwa kwako mtendaji na una watu wanaokusaidia, una idara ambazo zitashughulika na hayo mambo. Kuna mwanasheria yuko kwako, kuna idara ya ufundi, kuna idara ya mashindano. Hawa watu wanaishi kwenye taratibu za mpira kila siku. Kwa hiyo ukiwa top pale, unatumia hivi vichwa vyako kusaidia kuishauri bodi nini cha kufanya na kwa wakati gani. Hii maana yake kitu gani?
Na unaona Jimmy, unaona klabu haina pesa ama klabu pesa inayo, shida ni watu wanaoiendesha klabu.
Klabu pesa iko benki.
Pesa zipo, sio?
Lakini ziko benki.
Kwa hiyo shida ni viongozi.
Hapa shida ya utaratibu wa kufuatwa na watu walikuwa wana ignore mambo na habari zinasema ndani huko kulikuwa na ushindani, wengine wanasema oh, mwache bwana, kwanza mwache aende, siku kama wataki sisi tutawashtaki wao, mara si ni nini. Mazogo akatokea ushindani. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anamsikiliza jana kwenye kipindi fulani kwenye huku huku kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa anatoa hoja nzuri sana. Mimi na yule bwana huwa tunashindana kwenye mambo mengi, lakini kwenye hoja alizokuwa anatoa, mojawapo ya hoja ni kwamba kuna watu wanaamini wao wanajua sana kwenye mpira kuliko kawaida, na kuna watu wanaona kwamba kuwa kwao wao kwenye mpira miaka 30, 25, wanahisi wao hakuna kitu ambacho kinaweza kikawashinda. Wanawadharau wenzao kwa sababu wana miaka 10, 5 kwenye mpira, lakini siku zote wamekuwa wakiwa prove wrong.
Okay. Basi Jimmy, muda wetu umeisha kabisa Jimmy, eh?
Unaelewa? Yeah, kwa basi na mimi mchango wangu ndo huo. Simba wamepigwa bao la kisigino, pesa yao iko benki, watu yao iko mbele kama tai.
Na